Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, ulikuwa ni mchezo wa ushindani ukizingatia tumecheza na timu bora kabisa TANESCO ambayo ndio mabingwa watetezi, lakini kwa jinsi vijana wangu nilivyowatrain wameonyesha kitu, wameonyesha ushindani mpaka tumeweza kupata sare ya bila bila. Nilijaribu kukaa na vijana wangu na tukawaheshimu TANESCO na tulijaribu kutia mbinu kidogo, tuliweza kusimamisha mtu mmoja juu, wengine wote tumeanza kukabia katika zoni yetu. Hiyo ndio silaha kubwa ambayo imewafanya wale jamaa waweze washindwe kutufunga. Tumecheza mechi mbili, bado mechi tatu kama sikosei, na timu kama timu tumejipanga vizuri tuweze kushinda michezo yote mitatu ili tuweze kuchukua nafasi ya kwanza. Katika timu yangu majeruhi ni wapo wawili, ambaye yupo kidogo serious ni golikipa wetu, lakini mmoja mjomba Bruno, yeye kidogo amerecover na leo ameanza kufanya mazoezi na nategemea katika mechi ijayo akaanza katika kikosi cha kwanza. Ile shirikisho wamejitahidi, wametoa viwanja vizuri ambavyo kimoja kidogo ndio kina shida, lakini katika viwanja vingine vyote ni viwanja vizuri, watu wanapiga mpira safi, wachezaji wanaenjoy. Kama hivi leo mnavyotuona, tulikuwa katika mechi katika uwanja wa Airtel, ni kiwanja kizuri ambacho kina carpet, boli linatembea bila shaka. Kwa kweli nishukuru viongozi wa wizara akiwemo kiongozi wetu mkubwa, katibu wetu, kwa kweli ametusapoti vizuri. Tupo Singida, watu wanaenjoy, hatuna shida yoyote ambayo itatufanya tushindwe kufanya vizuri. Kila kitu ametimiza yeye kama kiongozi, majukumu yake ameyatimiza. Deni kubwa limebaki kwetu sisi kama timu ili tuweze kumpa ushindi ili na yeye aweze kufurahi. Mbinu inategemea na timu ambazo tunakwenda kukutana nayo mechi ijayo. Kwa hiyo kila timu inakuwa na mbinu zake, kwa sababu katika uchezaji huwa hawafanani. Umeona? Kwa hiyo mbinu zetu sisi inategemea na mpinzani wetu ambaye tunaenda kukutana naye mechi inayofuata.
Kwanza kwa majina naitwa Daniel Nabigambo, captain wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kulingana na hii michezo na mchezo wetu wa leo, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kupata sare ya bila kufungana kulingana na maelekezo aliyotupa mwalimu, tumefuata kila alichotuelekeza na hatimaye tumeweza kufanikiwa na mbinu aliyotupa mwalimu imeweza kutupa matokeo na pointi moja tumeweza kuondoka nayo. Lakini kiujumla kwa wachezaji naona hali iko juu, wachezaji wana morali, lakini pia nishukuru wizara imetusaidia, imetuleta huku, tunashiriki michezo, tunajenga afya, kiukweli inajenga mshikamano na ushirikiano. Na mipango yetu ni michezo mitatu iliyobaki, mipango yetu tunahitaji tushinde michezo yote ili tuweze kuongoza kundi, na mbinu zetu zimeenda vizuri kulingana na hakuna timu rahisi, haya mashindano ni magumu, lakini kulingana na jinsi tulivyojipanga na mazoezi na maelekezo ya mwalimu na imani michezo iliyobaki yote tutashinda na kuweza kuongoza kundi. Siri kubwa ni mbinu alizotupa mwalimu, ametuelekeza tuweze kuheshimu wapinzani wetu, na sisi tumefanya hicho, tumeweza kuheshimu wapinzani wetu, tumecheza kwa mashambulizi ya kushtukiza, hatimaye dakika 90 zimeisha na tumetoka bila kwa sare bila kufunga. Wangu nipende tu kuendelea kuisisitiza wizara izidi kutupa support tunapokuwa tunakuja huku, kwa maana tunakuja kuiwakilisha, lakini inatusaidia kujenga afya sisi kama sisi, lakini pia inaongeza mshikamano na timu pinzani, wizara mbalimbali, tunajenga umoja na mshikamano. Yaliyopita tumekuwa tukienda watumishi wale wale, lakini mara hii tumedhamiria kwa sababu tunahitaji kurudi na ubingwa. Kwa hiyo tumeamua kuchanganya, kuna maingizo mapya ya damu changa. Kwa hiyo tuna imani kabisa hiyo damu changa iliyoingia itakuja kusaidia na matokeo tushaanza kuyaona. Vijana wana hali iko juu, wanapambana. Kwa hiyo na imani Mwenyezi Mungu atatujalia na tutaweza kufika fainali. Mimi nashauri tu kwamba waendelee kuongeza wigo mpana, fungu bajeti katika kuhakikisha maandalizi ya kuziandaa timu kwenye hii michezo ya Mei Mosi, basi yanakuwa hayana changamoto yoyote na timu zinajiandaa kwa muda wa kutosha.